Momo, karibu ba.
Kheri kaka, unajua jana naambiwa, unajua kuna neno la Kibrazil inaitwa takero for kullu makalamigo.
Nini hiyo?
Neno la Kibrazil.
Ah, inamaanisha nini?
Enda kale Google huyo utaona maana yake.
Okay.
Sio kwa wanatukana hapo.
Baada ya kocha piga kamba tatu ile.
Ndio.
TCRA wanajua lugha zote, usije kwa wanatukana.
Alafu akacholea kama ile. Unamjua mtu anaitwa Benjamin Malualu?
Ah,
Ushakumbuka?
Benjani.
ndio.
Yaani kafanya hapo akacholea.
Otio.
Sasa hiyo ndio kocha jana anachokifanya.
Yule kocha
Kasaidi papo kafua kambi ya maneno ya Kibrazil afu akafanya hivi afu akacholea.
ila siye kuona kocha ameingia na mguu mbaya kama yule.
Afu akajikumbuka, ai kumbe mashabiki aitaka kuwapigia.
Mguu mbaya tena.
Akaona ai muda kabla rudi.
Ila watu wabaya.
Awetu hao.
Eti nasikia watu wabaya eti wameweka mara ya mwisho kocha wa Simba kushangilia vile alikuwa Uchebe.
Uchebe anaingia na group stage.
Tayari alishangilia hatua ya makundi. Ila mwamba mechi ya kwanza.
Unajua mwamba sijua ile sabu.
Passion, wa Brazil wana passion.
Passion, wana passion.
Na ana ile sabu jua iliyofanyika uwanja mzima.
Hebu nipe.
Ah, walikataa ile.
Uwanja mzima waligoma.
Haiwezekani.
Mwalimu akasema hesabu. Kule kumbe naye kaloweka sasa. Kwa hiyo baada ya kamba ya tatu ndo akageukia, ndo akaambia sema sitaki kusoma maneno.
Ah.
Ndio huyo mama.
Akataka mbuda kabla.
Nyamaza.
Mbuda kama sio hapo mashabiki wetu hao. Kumbe ndo akabidi.
Akageuka.
Sports Arena.